Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Mtu wa Mungu, na mshukuru Mungu sana kwa nafasi aliyotupa tuketi mbele zake kwa ajili ya neno lake, na tukiwa leo tarehe 30 mwezi wa 12, na ni siku moja tu kabla ya kufunga mwaka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini pia ya kumtukuza. Na leo asubuhi hii na pia jioni, lakini pia na kesho asubuhi tutakuwa na vipindi vitatu, yani leo hiki cha kwanza, jioni cha pili, kesho asubuhi tarehe 31 kipindi cha tatu. Na vipindi hivi ndio Morning Glory na Evening Glory vya mwisho katika mwaka, ambapo tutakuwa na ratiba sasa ya kujiandaa kwa ajili ya usiku wa mwaka mpya. Kwa hiyo ninakukaribisha sana tuweze kuungana kwa pamoja. Mungu aliye hai anayetupenda yuko pamoja nasi, na nitakuwa na somo maalum ambalo ni somo la kimaelekezo katika siku hizi mbili, yani sasa na jioni na pia kesho asubuhi. Ni la kimaelekezo kwa namna gani? Tutapata nafasi ya kujitafakari, lakini tutapata nafasi ya kuomba sawa sawa na maelekezo yaliyomo, tutakuwa tunapata maelekezo. Na somo tulilonalo linasema mambo ya kufanya unapokuwa katika mlango wa mwaka. Mambo ya kufanya unapokuwa katika mlango wa mwaka. Tuombe. Mungu mwaminifu, Mungu mwema, Mungu unayetupenda na kushughulika na maisha yetu usiku na mchana, tunanyenyekea kwako e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako, tunakushukuru kwa ajili ya ukuu wako, tunakushukuru kwa ajili ya utakatifu wako, tunakushukuru kwa ajili ya enzi yako isiyoweza kuelezwa, tunakushukuru kwa ajili ya upendo mkuu kupitia jina la Yesu Kristo. Tuhudumie sasa e Bwana kupitia neno lako takatifu, utujenge e Mungu mwaminifu. Ninakusihi Bwana unayenifundisha, na pia saa imefika na saa hii umfundishe mtoto wako, na sisi sote tujengwe na kuimarishwa katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Nimekuambia ndugu mpendwa wa Upendo Media, tunatafakari mambo ya kufanya unapokuwa katika mlango wa mwaka. Kwa nini nasema mlango wa mwaka? Mlango wa mwaka. Utapata kuona nachokisema kupitia Zaburi ya 121. Zaburi ya 121. Nitasoma kwako mstari ule wa 8. Biblia inasema hivi: Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Angalia maeneo mawili hayo. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Ukiangalia maneno haya, kutoka alafu na kuingia, maana yake ni mlango. Unatoka wapi? Unatoka kwenye mji fulani unaingia mji fulani, unatoka kwenye nchi fulani unaingia nchi fulani, unatoka mwaka fulani unaingia mwaka fulani. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Kuna umuhimu gani wa Bwana kukulinda utokapo na uingiapo? Tujiulize kidogo. Nazungumza mambo ya kufanya unapokuwa katika mlango wa mwaka. Na hapa naposema Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tafakari yetu kubwa, mtu wa Mungu, kupitia Upendo Media, tafakari yetu, na nitakupeleka kwenye hiyo tafakari tuweze kuiona pamoja. Tafakari yetu kubwa tunaposema Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, nataka upate picha kidogo ya kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 12. Mwanzo sura ile ya 12. Neno la Mungu mtakatifu linasema hivi, Mwanzo 12, nianze kusoma ule mstari wa kwanza. Msomaji wa Biblia amejua kwamba tunaenda wapi. Kutoka Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Nataka niende na wewe mpaka ule mstari wa 4. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Angalia maneno haya. Abrahamu anatoka kwao. Mungu anamwambia hivi, nitakubarikia. Watakao kubariki nitawabariki, watakao kulaani nitawalaani. Na ukisoma mstari wa pili, Mungu anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa, lakini toka na kukubariki. Mungu anasema atambariki, atalikuza jina lake, uwe baraka. Angalia mstari wa pili, anasema uwe baraka. Kwa Abrahamu anatoka akitii maelekezo ya Bwana, anaenda mahali Mungu anamwambia ukifika huko, wakikulaani nitawalaani, wakikubariki nitawabariki. Nataka uangalie mtu wa Mungu hapa. Kwa hiyo Abrahamu akifika kwenye ule mji, fikiria anaenda kwenye mji, anafika mahali, akikaa pale, unaweza kumuona Abraham ni mtu wa kawaida, lakini Abraham anaingia pale na baraka. Kwa hiyo ameingia pale ana baraka, lakini tayari ana baraka. Haingii bila baraka, anaenda na baraka. Watu wakitaka kumbariki nao watabarikiwa. Wanambariki mwenye baraka. Huwezi kuwa na baraka ubarikiwe na mwenye baraka alafu baraka zile zisishamiri, zitashamiri na wao watabarikiwa. Lakini kama huna baraka, wakitaka wakulaani utazidi kulaanika. Lakini ukiwa na baraka, wakikulaani, zile laana zao zinapanguliwa. Utasema hiyo inawezekanaje? Utakumbuka kitabu cha Hesabu. Nataka twende kidogo kidogo uone. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 22. Hesabu sura ile ya 22. Angalia mtu wa Mungu, kitabu cha Hesabu 22 mstari ule wa 6. Balaki anamwambia Balaamu, basi njoo wewe na kusi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Balaki anamkodi Balaamu, anamwambia hivi, njoo nilaanie Israeli. Mimi najua wewe ukibariki mtu anabarikiwa, ukilaani mtu analaaniwa. Kwa hiyo Balaki akatoa maelekezo yake, andaliwe madhabahu, atoe ng'ombe na ibada ile ifanyike, alafu anakuja kulaani Israeli. Anapoanza au anapopanga mpango wa kumlaani oh, mtu wa Mungu utaona, utashangaa hapa. Ngoja tuone. Biblia inasema anapoanza mpango wa kumlaani tu, ule mstari wa 12, Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Mungu anasema Israeli anapoingia kwenye huu mji nimeshambariki. Balaamu, usilaani, usiende kulaani hawa watu, nimesha wabariki. Yaani huko walikotoka huko Israeli walipotoka huko tayari nimewabariki. Turudi kwenye Zaburi ya 121. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Tuko pamoja msikilizaji na mtazamaji. Bwana atakubariki utokapo na uingiapo. Kwa hiyo Israeli anaingia pale kwa Balaki tayari amebarikiwa, alafu anakuja mtu anajaribu kumlaani, zile laana zinagonga mwamba. Ukifuatilia Mungu anatokeza anambia usimlaani huyu mtu. Kwa lugha nyingine, huwezi kumlaani, utapata shida kwa kuwa nimeshambariki. Kwa hiyo huko alikotoka nimembariki. Si yeye tu, nimembariki toka Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim na uzao wake wamebarikiwa. Kwa hiyo anapoingia pale, ili ukae vizuri na Ibrahim, inabidi na wewe umbariki. Ukimbariki utastawi wewe, ukimtakia mema utastawi wewe, lakini na yeye atang'aa zaidi. Tuko pamoja? Kwa hiyo ninaposema Mambo ya kufanya unapokuwa katika mlango wa mwaka. Mlango wa mwaka ulivyoanza au mwaka unavyoanza ni muhimu sana tunapotoka kwenye mwanzo wa mlango, tunapoingia kwenye mlango mwingine, tunapotoka ngazi moja utokapo na uingiapo, kutafuta au kuwa na hakika tuna baraka za Bwana. Kwa sababu ukitoka bila kuwa na mambo haya ya kutafakari, kwa mfano unatoka bila baraka za Bwana, ukiingia ukikutana na Balaki na Balaamu, wataweka mkakati, wataweka mapambano wa kulaani. Biblia inatueleza hivi, ngoja nikueleze kitu. Kitabu kile cha Ufunuo, kitabu kile cha Ufunuo, nataka tuone kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa 27. Ufunuo 21 mstari ule wa 27. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Anasema hivi, huko ndani kwenye huo mji hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Yaani kwa Mungu haviingii vinyonge. Sasa tafsiri ya unyonge hii Mungu anayosema hapa sio tafsiri yako wewe au tafsiri yangu, ni tafsiri ya Mungu. Na Mungu anatazamaje vinyonge? Hatazami kwa misuli ya nguvu au ya kula ugali. Anatazama watu ambao hawajamshika yeye, wamemwacha, hawana mpango naye, hawa ndio wanyonge. Na ndio maana sehemu nyingine anasema huwa anaviaibisha vyenye nguvu, alafu anaviheshimisha, anaviinua vinavyoonekana vinyonge, vidhaifu, anaviinua kwake, vinapewa alama kubwa. Nguvu ni nini? Unaweza kuwa na nguvu za dunia hii, nguvu za kiganga, nguvu za kichawi, nguvu za ujeuri, nguvu za fedha, alafu huna unyenyekevu, mtafuti Mungu. Hivyo kwa Mungu ni vinyonge, anaviaibisha hivyo vinyonge hivyo au hivyo vyenye nguvu hizo vinakuwa vinyonge. Lakini vile ambavyo tunaviona vinyonge, vile ambavyo vinamtegemea yeye, heri wenye njaa, wenye kiu ya haki, hao Mungu anasema watashibishwa, hao Mungu anawainua. Sasa nirudi hapa, kumbuka somo linasema mambo ya kufanya unapokuwa katika mlango wa mwaka. Tunapokuwa kwenye mlango wa mwaka, mlango wa mwaka ni hii mwaka 2024, na kama leo tuko tarehe 30, tutazungumza mambo hayo leo jioni na kesho. Unafanya nini unapokuwa unapotoka kwenye 2024 uingie 2025? Kuna mambo ya kufanya hapa na kuonyesha hapa kwamba Ibrahim na uzao wake umebarikiwa, wanakuwa baraka. Angalia, mfuatilie Yakobo. Yakobo anatoka huko anaenda kwa Labani mjomba wake. Labani anajaribu kumdhulumu, anajaribu kufanya kila vituko, anajaribu kumzima. Mwisho wa siku Labani anataka kumuua, lakini Labani hawezi kumuua Yakobo. Kwa nini? Amebarikiwa. Mungu anamtokea Yakobo, anamwambia mimi ni Mungu niliyekutokea kule, mimi ni Mungu wa Betheli, mimi ni Mungu niliyeingia agano na wewe. Lakini si tu kwa kuwa ni Mungu wake, lakini pia ni Mungu wa Ibrahim, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu ambaye anajitambulisha kwamba wewe umebarikiwa, wewe kuna mahali nakupeleka, kuna ajenda ninayo. Kwa hiyo tusijiandae tu kusubiri mwaka. Umekaa unapika ugali, unapika nini, unaweka mambo mbalimbali, unawaza, unajaza mapombe kwenye friji, unajaza majuisi tu, unaweka hivyo. Lazima tutafakari tunaingiaje mwaka 2025. Lakini huwezi kuangalia unaingiaje mwaka 2025, lazima uangalie unatokaje kwenye mwaka 2024 ili uingie vizuri, ili ukiingia vizuri, kuna changamoto zote, kuna mitego yote, Mungu aliye hai atageuza, atapangua, atamtokezea yule adui yako, Balaamu wako. Mungu atasema naye na mipango ya kukulani haitafanikiwa. Kwa hiyo tunaangalia namna ya kutoka kwenye lango kuingia kwenye lango. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Na moja ya mambo ambayo tutayaangalia leo kwa ufupi, nitasema mambo machache hapa kwa kuwa nimesema ni somo la kimaelekezo, lakini pia ni somo ndani yake, ni somo la maombi na ni somo la kujua tunafanyaje. Mambo ya kufanya unapokuwa katika mlango wa mwaka. Cha kwanza ni muhimu kutambua kwamba ninapotoka 2024 kuingia 2025, mambo ya kufanya ni muhimu kufahamu kwanza kwamba sitamani tu namba zibadilike, kwamba kutoka 2024 Kuingia 2025. Si tu namba, tamani pia wewe maisha yako, hatua zako, ushirika wako na Mungu ubadilike. Kuna mambo ya kufanya. Haleluya. Moja ya jambo la kufanya, hakikisha unatoka na baraka, unaingia na baraka. Hii ni moja ya historia kubwa unatakiwa kuifanya. Hakikisha unatoka na baraka au uko na baraka, alafu unaingia na baraka. Kuna mtu anasema sasa ninafanyaje kutoka na baraka? Ziko njia nyingi tutakuwa tunapitia humu, lakini nitaje hapa jambo moja. Wakati mwingine tunadanganywa kama Mungu hajatubariki. Wakati mwingine tunaambiwa maneno magumu. Huyo anayekusemesha maneno magumu anakuzima ili ulicho nacho usione ni kitu, lakini una kitu. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Warumi 12 mstari wa 3, nitasoma hapo. Warumi sura ile ya 12 mstari wa 3. Fungua mtu wa Mungu, tutakwenda pamoja. Warumi sura ya 12 mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema kwenye Warumi 12 mstari wa 3 kwamba, nianze ule mstari wa 3 wa pili, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mstari wa 3, Biblia inasemaje? Inasema hivi: kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Nataka hapa uone haya maneno yote ya juu, lakini shika hapa kwa mtazamo au kwa jambo tunaenda nalo. Anasema kila mtu amegawiwa kiasi cha imani. Umeelewa hapo? Kila mtu amepewa kiasi. Sasa hicho kiasi inategemeana wewe unakitumiaje, unakifanyaje ile imani iwe kubwa. Yesu Kristo wakati fulani anasema sijaona imani kubwa kama hii hapa nilipoona Yerusalemu, nimeona Israeli, nimeona imani kubwa hapa. Na wakati anasema maneno hayo, kama hayo, hakumwambia Muisraeli. Kuna wakati Yesu alimwambia Mrumi, mtu wa mataifa, kwamba ase, nakutana na Wayahudi hapa, watu wa masinagogi, Mafarisayo, Masadukayo, watu wa kushika Torati, lakini sijaona imani kubwa kama hii. Nafuata na wanafunzi, lakini sijaona imani kubwa kama hii. Kwa nini? Huyu mtu, tukirudi kwenye Warumi 12 mstari wa 3, ana imani si tu kiasi cha imani alichopewa, lakini hichi kiasi cha imani kuna namna ametia msukumo, ameng'ang'ana, amekuwa na hakika. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu tunadanganywa kama vile hatuna nini imani. Nataka nikukumbushe juu ya Paulo akimwambia Timotheo, alimwambiaje? Asisahau kuichochea karama. Karama alipata wapi? Aliwekewa mikono na wazee. Ngoja nikuonyeshe huu mstari, sikuwa nimeweka vizuri, lakini nataka uone hapa. Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza 4:14. Mtu asikudanganye kwamba hujabarikiwa. Timotheo wa kwanza 4:14, neno la Bwana linasemaje? Timotheo wa kwanza 4:14 linasema hivi: usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Anasema usiache kutumia ile karama iliyoko ndani yako uliowekewa mikono. Kuna kitu kiko ndani yako, usiache kuitumia. Tumia hiyo karama. Kuna vitu Mungu aliweka ndani yako, tumia. Kuna vitu unavyo, tumia. Usifikiri huna kitu, una vitu. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Na ukiangalia sasa Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Neno la Mungu nasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Alafu akasemaje? Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu anasema akawabarikia. Angalia mstari, akawabarikia. Ina maana mimi nikitembea, ninapotembea, natembea, naenda huku naenda kule, zile baraka za kitendo cha kuwa mimi mwanadamu kuumbwa na Mungu, Mungu amenibarikia. Kwa hiyo sitamani au sitakiwi kuambiwa kwamba huna baraka. Kama niliumbwa na Mungu nikapuliziwa pumzi ya uhai, nipo nimebarikiwa. Sasa kinachotakiwa kwangu ni kuchochea, ni kutumia hizo baraka, ni kujua nimebarikiwa. Napoenda kwa mchungaji, napoenda kwa mwinjilisti, napoenda kwa mtumishi wa Mungu, anapokuwa kwenye ibada au napotoa sadaka, kuna matendo nayoyafanya ni matendo ambayo yana zile baraka ambazo ziko Mungu amezileta, zinaongezeka, zinaongezeka. Napofanya vyema kwa baba yangu, kwa mama yangu, napofanya vyema kwa mke au kwa mume wako unafanya vyema, kwa watoto wako unafanya vyema, kwa wazazi wako unafanya vyema, kwa bosi wako unaishi naye vizuri, unafanya yale ya kupasayo. Unapolisoma neno, zile baraka zinakufuatilia tena nyingine tena kutokana na hilo neno unalosoma. Na kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unajiharibia, lakini baraka unazo za kutoka na kuingia. Ile kuachwa kuwepo hapo, kuna kitu cha Mungu, kuna ajenda ya Bwana, kuna baraka za Bwana. Na hizo baraka, kumbuka, anakubariki utokapo na uingiapo. Unapobarikiwa, ina maana unapewa, unawekewa uwezo wa kuwezeshwa kupata kibali. Kuna vitu unaweza kuvifanya. Kwa hiyo hakikisha natambua, ondoa mashaka kwamba hujabarikiwa. Kaa kwenye baraka, natafuta baraka, naamini una baraka. Kwanza amini una baraka, lakini unafanya pia matendo gani wakati mwingine ya kuchochea baraka? Unaishije ili baraka zilizoko ndani yako au ulizopewa zifanye kazi, au pia zile unazopewa zaidi au unazo utakutana nazo unaposoma neno, unapotunza wazazi, unapotunza familia. Kwa kuna vitu vya kufanya ili kile ulichopewa kama baraka kizidi kustawi. Lakini si kwamba, msisitizo wangu, si kwamba huna baraka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ila maisha tunayoishi, maneno tunayosema, mifumo na haya na haya tunayoyatenda, haya yanatuvurugia, lakini kwa ukweli wewe ni mbarikiwa. Utaangalia vizuri, utaangalia vizuri Israeli, mpaka Mungu anamsemesha Balaamu kwamba huyu mtu simlani, nimembariki. Angalia namna ambavyo alikuwa anamuomba huyu mfalme, naomba kupita. Angeweza kutumia mabavu, lakini alikuwa anamuomba kwenye ile nchi, kwenye Hesabu 22. Kwenye ile nchi alikuwa anamuomba kwa upole, tunaomba kupita tu, atugusi chochote. Alivyokuwa anawaambia kina Sihoni, alikuwa anawaambia kwa upole tu, lakini wale wanaingia wanapatana na hasira. Kwa hiyo Ibrahim na Israeli kwa kutulia na kwenda kwa unyenyekevu aliruhusu kile Mungu alichomwekea, alichombarikia kitende kazi sawa sawa. Wafuatia kina Ibrahim. Sio kwa sababu Mungu alisema watakao kubariki nitawabariki. Kwa hiyo walikuwa wanaishi maisha yote wanayotaka. Mungu aliwaita nitakubariki au wewe umebarikiwa. Sio kwamba waliishi maisha yote wanayotaka. Mbali ya kujua kwamba wamebarikiwa, waliishi maisha ya unyenyekevu. Hebu jaribu kumfikiria Ibrahim. Anaenda nyumbani kwa ule mfalme ambaye alimtaka Sara kwenye maisha ya mahusiano. Alitulia akasema, wewe bwana, ukienda kule sema mimi ni kaka yako na wewe ni dada yangu, twende tu hivyo na nini. Unaona, angekuwa ni mtu mwingine wewe au mimi, angefika pale aanze kujitutumua, unajua mimi ni nabii wa Bwana, mimi nini, unajua mimi na mibaraka. Alienda akatulia. Alafu Mungu mwenyewe alimtokea yule mfalme akamwambia hivi, huyu ni nabii wangu.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ni sawasawa na wale ambao wana misuli mikubwa, wanafanya mazoezi, wana nguvu, alafu unaoa mke au unakuwa na mume au una manyota au una nafasi fulani, ile nafasi yako na ile misuli yako unatumia kupiga mke, kupiga mume, kupiga watoto, ile nafasi yako. Vyovyote ulivyo navyo, unapozidi kufikia umeinuliwa sana, unatakiwa uzidi kushuka. Kumbuka ajenda yetu inasema mambo ya kufanya unapokuwa katika mlango wa mwaka. Kwa hiyo jua kwamba una baraka na zitumie hizo baraka na ziongeze hizo baraka. Unaziongezaje? Ningesema hapa, fanya yale Mungu anayotaka. Fuatilia wazazi wako, fuatilia ndugu zako, watoto wako wanakulalamikia nini? Mume wako anakulalamikia nini? Mke wako anakulalamikia nini? Unalalamikiwa kitu gani? Una muda na neno, basi hata ulisome neno afu litii neno. Kuna baraka za kutii neno, kuna baraka za kuliishi neno. Mungu anasema baraka hizi zitakufuata na zitakupata, zitakujilia na kukupata. Kwa nini? Mtakapotii sauti yangu, mtakapofuata nayo yataka. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Jambo la pili, tafakari ulivyoenenda kwa mwaka mzima wa 2024. Leo ni tarehe 30. Leo, kesho tunaenda kwenye mwaka mpya. Tafakari ulivyoenenda mwaka mzima wa 2024. Umeendaje? Mtu wa Mungu, kwa mfano, ngoja uone mistari kadhaa. Kitabu cha Yeremia 5:24 na 25, kuna kitu cha kuangalia. Kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wa 24 na 25. Neno la Mungu linasema hivi kwenye Yeremia 5:24 na 25. Neno la Mungu linasema hivi, nitasoma. Wala hawasemi mioyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu, aletaye mvua ya mwaka na mvua ya vuli kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa. Mstari wa 25, maovu yenu yameyageuza haya, na dhambi zenu zimewazulia mema msiyapate. Biblia inasema hivi, nilikuwa naleta mvua kwenye majira, mnapata mavuno, mnaendelea vizuri, mnakula. Sasa mnafanya maovu, wala hamwazi kwamba mimi ndo nawaletea mvua. Yaani kuna mtu yuko bize, amesahau nafasi ya Mungu. Yuko bize, yani yuko bize. Wewe unasali wewe? Wewe unaomba? Wewe umesahau Mungu yuko Mungu aliye hai. Amesahau. Mungu anasema wala hamsemi. Wala hamsemi mioyoni mwenu. Na mimi nimependa hapa hamsemi kwa sauti. Mungu anasema hamsemi mioyoni. Ina maana hampati tafakari ya ndani. Hivi kweli mimi kuna mambo yanakwenda, hii biashara zangu zinaenda, jamani, Mungu yupo jamani. Na ukiwaza hivyo moyoni, Biblia inasema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu anakiri na anahesabiwa haki. Yaani anawekwa kwenye fungu, anapewa portion ile inayostahili. Kwa sababu gani? Ameamini kwa moyo au amesema kwa moyo, alafu anatamka kwa kinywa chake. Watu tunasikia. Kwa hiyo uwezi, Mungu hataki tu useme kwa kinywa. Wako hata waliosema kwa kinywa, wachawi wanasema, walimwambia hata ndugu yetu Paulo kwamba huyu Paulo ni mtumishi wa Mungu, lakini ni vinywa vya kichawi, vinywa vya mizimu, vinywa vya kipepo, vinywa vya uaguzi, vinywa vya majini ndio vinasema hivyo. Wako watu wanasema wewe ni mtumishi, lakini sio vinywa vya Mungu. Lakini hapa anasema kusema moyoni, ina maana kukiri kutoka huku ndani, alafu mbali humu ndani useme kwa kinywa chako unapokiri. Hawa watu hawasemi moyoni mwao. Wanaweza kuona kwamba bwana, mimi niko busy sana, unajua bila hii masters imenipandisha hapa, bila hii degree unajua niko hapa, lazima nipambane nishikilie nafasi yangu. Nakwambia kuna watu hawana degree wana maisha mazuri kuliko wewe na wanamheshimu Mungu. Kuna watu hawana diploma wana viwango vya maisha kuliko wewe. Kuna watu hawajajuana na watu kama unavyofikiria, lakini wananyenyekea kwa Mungu, hujawahi kuona. Kuna watu wametembea dunia hii, lakini wanampa Mungu nafasi ya kwanza. Ndani ya mioyo yao wanasema ni Mungu anayetubariki. Wamenyenyekea hawa watu. Kuna watu ukienda ofisini kwao, jinsi ambavyo wameshiba habari za Mungu, wamekaa na Mungu, wananyenyekea kwa Bwana huko huko kwenye ofisi zao.
Kwa hiyo Mungu anasema wala hamsemi moyoni mwenu, hamsemeji. Mungu anasema wala hamsemi moyoni mwenu, basi tumche Bwana. Yaani hii wito wa kumcha Mungu utoke kwenye mioyo yako, kwenye moyo wako. Alafu ujue Mungu ndiye analeta mvua. Sasa usipofanya hivyo, anasema maovu hayo, maovu hayo mabaya mnayoyafanya yamebadilisha ile baraka. Sasa ile baraka hamuioni, yale matunda yale ya mvua kwa wakati hamyaoni. Kwa saa ingine vitu vinayumba yumba, unapata shida shida kazini, unapata shida shida kwenye biashara, unapata huna hakika ya kesho, kwa sababu kuna wakati Mungu alikupa ukumpa nafasi kwenye moyo, hukujua yeye ndio anafanya. Mfundishe mtoto, hata akifikiri ana akili sana, mwambie ni Mungu anakuwezesha. Unajua kuna mwingine anaona na akili. Sikiliza mtu wa Mungu, wapo watu wenye akili kama unavyofikiria, lakini hizo akili zimewapeleka wamekuwa chizi, wamekuwa mento, wamevurugika. Hizo akili mwambie ni Mungu amekupa. Eneo la kwanza, Mungu lazima aheshimiwe. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo tafakari ulivyoenda. Hawa wenzetu kwenye Yeremia 5 hawasemi kwamba ni Mungu, wanaona wanakwenda tu, wanaona tu kwamba wanastawi. Angalia Luka 17 mstari wa 17. Biblia inasemaje? Kwenye Luka 17 mstari wa 17 Biblia inaeleza habari ya watu ambao waliponywa wale 10, afu akarudi mmoja. Kwenye Luka 17 Yesu anasema wale kenda wako wapi? Wa wapi? Wale kenda wako wapi? Luka 17, ninasoma huo mstari. Luka 17 mstari ule wa 17. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Wakati tunasoma, wakati tunafanya kazi, wakati mambo yamegoma, wakati vitu vigumu, kuna wenzako walienda wakafanya ibada wakamtolea Mungu sadaka. Wakati umepata ule mshahara, kuna wenzako walipeleka fungu la 10. Wakati umefanya hivyo, wenzako walienda wakajenga maeneo fulani yalikuwa yamekwama kwenye kazi ya Injili. Wakati umekwama hivyo, mnapata kidogo, kuna watu walichukua hiyo hiyo fedha wakaenda wakasema, watumishi wa Mungu wanakwama, au watumishi wa Mungu nataka kusapoti tu mtumishi wa Mungu. Mwinjilisti chukua bwana, parishweka chukua, mchungaji chukua, baba askofu chukua, chukua, fanya kazi ya Mungu. Walifanya, wenzako walifanya, walitambua Mungu ndo amewafanyia. Wewe ulivyopona, ulivyovuka, ulienda wapi? Mungu anasema mimi nikiumwa kichwa tu napona, napona. Yaani mimi kichwa changu simezimezi madawa. Umefika kumshukuru Bwana? Umeendaje mwaka huu 2024? Kuna vitu Mungu amefanya kwako? Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15. Wakolosai 3:15, kule mwishoni Mungu anasema iweni watu wa shukrani. Iweni wenye shukrani. Wacha tusome. Wakolosai 3:15, 15. Wakolosai sura ya 3. Wacha tusome mtu wa Mungu tupate hicho kitu kilivyoandikwa. Mstari ule wa 15. Neno la Mungu linasema hivi, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa. Mmeitiwa amani ya Kristo katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Nimependa hili neno. Tena iweni watu wa shukrani. Iweni, hebu shukuruni. Kweni watu wa kushukuru. Umeanza mwaka 2024. Leo ni tunaenda kuingia 2025 hiyo kesho. Umemshukuru Mungu kwa kiwango gani? Na ukiangalia kwenye Luka 17, yule mtu mmoja tu aliyerudi kumshukuru Mungu hakutegemewa. Wewe nikwambie mtu wa Mungu, wakati mwingine mimi huwa natazama, sijui kama wewe umeshaona. Nenda hata tafuta walio wengi, fanya tu kasensa sensa tu kadogo. Wenye uwezo mkubwa, wenye uwezo mdogo, kwa macho ya nyama wale wa kiuchumi wana uwezo mkubwa. Kwa mfano wanaokaa kwenye maombi kanisani, au wanaokaa kwenye vikundi wanaimba, ama wanaoenda kumtumikia Mungu. Angalia ule utumishi ule nazungumza ule wa kutokeza na nini. Wakati mwingine walio wengi, sijui kwa macho yako au macho yangu, wengi hawa wanaokaa, wanaoimba, wanafanya hivi ni watu ambao saa nyingine wana uchumi wa katikati hapo kwenda chini. Kuna wengine wakifika level ya juu wanasahau. Sina maana uache kazi yako ya maana sana. Hata huko unaweza kufanya kwenye kazi hiyo unayoona Kwamba mimi kazi hii hainipi muda, biashara hii hainipi muda kwenda kuimba. Useme basi mimi kwenye mwaka 2024 kuna namna Mungu alinisaidia sikufanya, lakini kwenye kiasi changu hiki ninachokipata nitaanza kumshukuru Mungu, nitaanza kumtolea Mungu. Na tunapoangalia hao kwenye hicho kitabu cha Luka 17, Yesu anasema hao kenda wa wapi? Wale walikuwa Wayahudi, hawakuja kumshukuru Mungu, waliotegemewa kabisa, watu ambao wametoka kwenye familia ya Kikristo, watu ambao wanasema ase, jamani Mungu, yani tulikutegemea wewe ndio urudi kumshukuru Mungu, tulikutegemea wewe ukitafakari mwaka urudi kumshukuru Mungu. Lakini walioenda kumshukuru Mungu alikuwa mmoja tu. Ina maana sababu au ngoma ya kumpigia Mungu shukrani wanaoicheza ni wachache, ila ngoma ya kuomba inachezwa na wengi. Ngoma ya kulia kwamba nimekwama, sielewi maisha yaendaje, ni wengi wanalia. Niulize mimi, nitakushirikisha kwa nafasi yangu ya uchungaji katika vitu ambavyo nimeviona. Moja ya vitu nilivyoviona, wapo watu ambao wanaanza kwa machozi mbele za Bwana na wanaahidi kama ilivyo agano la ndoa, mpaka kifo kitutenganishe, nitakuwa nawe mpaka kifo kitutenganishe. Anasema kabisa mimi, anasema hayo maneno, anaapa, anamvalisha mwenzake pete, anatamka maneno magumu, anasema hii ni ya ishara ya agano ya uaminifu kati yako nami. Alafu baadaye anaendelea, anastawi na fedha, anastawi na heshima, anastawi na hiki na kile na marafiki, anaanza ulevi, anaanza kulewa sifa hizo, anaingia huko kwa wanaume au wanawake nje, anasahau yale maneno mazito alisema, ambapo hatukumtegemea. Alafu unakuta baba yake, mama yake ni mtu au ametoka kwenye familia ya Kikristo kabisa. Tuitegemea sasa huyu ndio aseme, oh, vijana mnavurugikiwa maisha yako hivi, wasichana mnavurugikiwa maisha yako hivi, geukeni. Yeye ndio anachanja kubaya, ashikiki na mama yake wala ashikiki na baba yake, anakuwa mkali. Nini kinatokea? Msamaria ambaye hakufikirika alirudi kumshukuru Mungu. Mtu aliyemchanganyo, yani ana Uisraeli kwa mbali, ana mataifa kwa mbali, mtu ambaye alikuwa sio mtu wa imani vile, lakini alikuja kumshukuru Mungu. Hebu leo mtu wa Mungu, unapojiandaa kufunga mwaka na kufungua malango ya mwaka, leo usipite hivi hivi. Kumbuka kwenye Luka 3:15, iweni watu wa shukrani. Umetembeaje mwaka 2024, unaingiaje 2025? Tafakari ulivyoenenda kwa Mungu mwaka mzima. Mungu amekuwa na sehemu kwenye mapato yako. Kwa sababu hiyo tafakari, usipotafakari utapata shida sana. Utapata shida sana. Nataka nikuonyeshe kitu kwenye kitabu cha Hagai. Nataka nikutafakarishe tena kitu ili uone. Hagai, na Mungu Roho Mtakatifu akusaidie unapotafakari maneno haya, upate ukurasa mpya kabisa wa maisha yako na tafakari yako mbele za Bwana. Nataka nisome Hagai sura ya kwanza. Wacha tufungue Hagai sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, tusome mpaka ule mstari wa 8. Hagai 1 sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati tupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Angalia, Mungu anasema hivi kwa tunakoenda. Mungu anasema hivi, tafakarini njia zenu. Kutafakari njia ni kurudi nyuma, kuangalia mfumo wako wa maisha. Anatupeleka wapi? Anasema hivi, nyinyi mmechukua wakati mnautumia kwa mambo yenu. Vipi? Anasema tunajenga nyumba zetu, tunatengeneza maisha yetu bwana, tunatengeneza, yani mko busy na maisha yenu. Mungu anasema nikiangalia vitu vinavyonihusu mimi, vitu vya ufalme wa mbinguni, nikiangalia mambo ya ibada, makusanyiko, vitu vyangu mahali pa ibada, naona hapako vizuri. Mtu unakuta amepaka rangi, amepaka rangi nyumba yake, amepaka. Ukienda mahali ambapo anaenda anakaa kanisani, kiti anajiegesha. Ukienda mahali mpaka buibui angeweza kuja kufuta pale kanisani. Ukienda mahali ambapo anasali, ukiona mavazi wanaovaa watumishi, ukiona huko atokako asili ya nyumbani kwake, ukiona mazingira yao, anaweza kujivuna kwamba anatokea kwenye gari hii, anaingia kwenye gari hii. Lakini hiyo gari akiangalia hata hao watumishi wa Mungu hali zao, huyo mtu ametoa vipaumbele vya kwake. Mungu anasema tafakari, rudi tu, rudi tu. Hivi vipaumbele vimekuwa mimi au nyinyi? Mbona mimi hamjaweka kipaumbele kwangu? Kuna kiwango cha maisha nimetamani muwe nacho. Si kwamba hawapati, hapa wanapata. Anasema mnapata, mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Nataka uone hichi kitu. Si kwamba hawapati. Kwa lugha nyingine Mungu anasema kuna kiwango cha kupata ninachotaka mpate. Kuna kiwango mnachopata, mkipata hiyo fedha natamani muishike, mfanyie maendeleo ambayo hata mimi ananipendeza. Lakini kuna vitu sifurahii kwa sababu mmeacha vitu vyangu. Na hili neno la Bwana lilikuja, hawa watu wakaacha kwenda kwa Bwana, wakaacha kushughulika na vitu vya Mungu. Kwa mfano, umehudhuria vikao vingapi vya harusi, kitchen party kwenye mwaka, vya kazini, vya biashara zako, vya marafiki, vikao vingapi umehudhuria? Alafu unapotafakari vikao ulivyohudhuria, jiulize. Wakati mwingine kanisani kuna vitu vya kanisani, kuna vitu vya kiibada, kuna vitu vinavyohusu mambo ya Mungu. Umeenda vingapi? Umekaa kwenye kochi unaangalia wanyama, unaangalia sijui vitu gani, unaangalia michezo, unaangalia kwenye banda, sijui banda umiza, umecheza kubeti. Mwaka ulivyoutumia, angalia mwaka ulivyoutumia, vitu ulivyotazama, alafu rudi vitu vya Mungu. Ni Jumapili, Jumapili yenyewe unaenda na masharti. Mtu mmoja alikuwa ananieleza mambo ya mitandao hii. Akasema, bwana, tunapata shida sisi tunapounganisha na watu vingamuzi, tunatamani hivi vingamuzi tuvitumie, yani wavitumie wao sawa sawa na mkataba wetu. Lakini wakati mwingine hii mitandao ya simu, hii mitandao ya internet, anasema lakini wakati mwingine watu tunakubaliana nao, waenda kuweka watu, wanachajisha watu. Kwa hiyo tunaenda mahali tunakuta watu wamejaa hapo, unafikiri wamekaa, ukienda kurudi wamekaa, ukienda kurudi wamekaa. Kumbe huyu mtu amelipisha internet, watu wanatazama kupitia yeye. Hichi kitu hatukitaki kabisa bwana, kinatuharibia mapatano. Sasa nikawa nafikiria hawa watu wanaoweza kukaa kwenye mtandao asubuhi mpaka jioni au mpaka mchana, kweli wamelipia, lakini wamelipia okay nje ya utaratibu, lakini wanawezaje kukaa muda mrefu kwenye mambo kama hayo? Mbona muda mrefu kwa Mungu? Mungu anatafuta muda wa watu, hawapati, haupati. Watu wanaona huu sio wakati wa kwenda kwa Bwana. Wanataka sijui waende kwa Bwana, wanaumwa, wanabebwa. Si unatamani uende kwa Bwana wakati gani? Hebu turudi tuangalie mwaka. Kumbuka point tulionayo, tunazungumza kutafakari ulivyoenenda kwa mwaka mzima wa 2024. Umeendaje? Mungu umempa nafasi gani?
Mungu, kumbuka, anatuambia iweni watu wa shukrani. Haleluya. Iweni watu wa shukrani. Lakini jambo lingine nataka kulisema unapotafakari hayo. Kwa hiyo unaweza kukusudia kupanga kumshukuru Mungu. Hili ni moja ya jambo kubwa la kufanya unapokuwa katika malango ya mwaka. Kwa sababu kwenye Luka hii 17 ukiendelea kusoma mstari wa 8 na wa 9 mpaka wa 11, yule mtu aliyekuja akaanguka kwenye miguu ya Yesu, huyu Msamaria, akamshukuru Bwana. Akamshukuru Bwana baada ya kuanguka pale. Yesu akasema imani yako imekuokoa. Ina maana ndani ya kushukuru, kutambua kwamba Bwana amekuwa pamoja nawe, Bwana ndiye aliyekufanyia hivi, ukafanya vitu kwa Bwana. Kuna mambo Mungu anakutetea, kuna mambo Mungu anakufanyia, kuna nyongeza zaidi ya kuponywa tu. Wale waliishia kuponywa ngozi iliyokuwa na ukoma, lakini huyu aliambiwa imani imekuokoa. Nimefanya kitu mpaka ndani yako, nimebadilisha. Wakati mwingine una machungu, wakati mwingine una hasira, wakati mwingine una chuki. Kuna namna ambavyo kuna mambo ukinishukuru, ukinitukuza, nabadilisha hiyo hasira, hiyo chuki. Kuna mambo ambayo ukitazama, wakati mwingine unapita kwenye huzuni kubwa. Kuna mambo ambayo ukirudi kwangu naondoa hiyo huzuni. Kuna mambo ambayo unapita kwenye hofu, mwaka mzima umekuwa hofu, lakini ukinitafakari kwamba nimekuwa pamoja nawe, kuna namna natoa hiyo hofu na kuwekea ujasiri. Kuna namna ambavyo nakuwekea vitu ambavyo hukuwa navyo, si tu huku nje tu, lakini mpaka ndani yako. Haleluya. Kumbuka somo letu linasema mambo ya kufanya unapokuwa katika malango au mlango wa mwaka. Mlango wa mwaka ni upi? Kutoka 2024 kuingia 2025. Na tulijifunza kwenye Zaburi ya 121, Bwana akubariki utokapo na uingiapo. Kwa hiyo unapokia kwenye mlango huu tunaotembea nao, kwa kuwa leo ni tarehe 30 na kesho 31, tunajifunza hili somo. Tunajifunza unatokaje lakini unaingiaje. Na tarehe ya leo, mwezi wa leo, juma ya leo kwenye mwaka huu 2024 hautaiona tena. Kwa hiyo haya nayokuambia ukifanya, kesho kutwa ambayo itakuwa ni mwaka mpya, itakuwa ni historia. Utasema nilifanya hivi kwa Bwana, nilimshukuru Mungu, nitafakari haya, nilimwomba Mungu hapa. Na utakuwa na ujasiri hata ukiingia 2025 umwambie Bwana, nilikuomba mwaka jana, nilisema na wewe mwaka jana, nilikuomba e Bwana wa mabwana. Jambo lingine la kufanya, tafakari maisha yako. Tafakari maisha yako. Na maana gani? Tafakari maisha yako. Umemzalia Mungu nini? Ndio swali hili. Tafakari maisha yako. Umemzalia Mungu nini? 2024 umemzalia Mungu nini? Kwa nini nauliza hivyo? Mwingine 2024 ameharibikiwa. Anasema nimekuwa na uchungu, nimekuwa na uchungu. Nimekuwa sijiamini. 2024 imenivuruga. 2024 imenisababishia maadui. 2024 imenisababishia hasara. Sawa, sawa, sawa. Lakini Mungu amepata nini kutoka kwako? Vyovyote viwavyo. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16 au aya ya 16 inasimama. Yohana 15 aya ya 16 inasimama. Inasemaje? Mungu ametuweka, yeye ametupanda, yeye ameposition, yeye amemfanya Ibrahim, amemweka Ibrahim. Mungu amekuweka mtu wa Mungu mahali ulipo ili umzalie matunda. Narudia Yohana 15:16, naisoma sasa. Yohana 15:16. Neno la Mungu linasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Mungu anasema mimi nimewachagua, nimewaweka mzae matunda, ili mtakaloomba kwa Baba awapeni. Rudi hapo. Mimi nimewachagua nikawaweka. Kwa hiyo nimekuacha hai, nimekupa nafasi, nimekupa mahali, Nimekupa hiyo familia uzae matunda. Moja ya sumu ya kuzaa matunda ni manung'uniko, malalamiko. Kwa mfano, mimi nimekukwaza wewe, ukizidi kulalamika na kunung'unika, kwanza hutamuona Mungu kwenye yale malalamiko, utaniona mimi tu mbaya wako. Alafu malalamiko na manung'uniko na malaumu yanadunisha ule uwezo wako. Ni kama vile anakuambia wewe uwezi, kwa sababu unalalamika tu. Ah, wale ndio wao bwana. Sisi tuseme nini bwana? Mimi ananifanyia hivi. Mimi. Kwa hiyo inakubana kwamba utakiwa uamke ufanye mwenyewe, na wewe unaweza kufanya, uwezi kufanya. Unalalamika tu, mimi bwana, mimi hawajanisomesha, mimi hawajanisaidia, mimi wamenihesabu kwamba sina maana. Waacha waendelee wao. Kwa hiyo unajikunyata. Malalamiko yanakufunika blanketi. Malalamiko hayakufundishi kusamehe. Malalamiko yanakwambia lala tu hapo, baki hapo hapo. Malalamiko yanakutia uvivu. Malalamiko yanakuwekea jiwe kichwani, alafu unatuama hivi. Lakini mtu ambaye halalamiki, hata kama amefanyiwa gumu, kwanza anashukuru, alafu pili anamwamini Bwana. Kwa mfano, angalia kitabu cha Zaburi ya 71 mstari wa 20, 20, 21, 22. Nisome Zaburi ya 71 mstari 20 nasema, wewe uliyetuonyesha mateso mengi mabaya, utatuhuisha tena, utatupandisha juu tena tokea pande za chini ya nchi. Angalia, wewe uliyetuonyesha mateso. Huyu mtu anasema wewe uliyetuonyesha mateso. Ningesema umetupitisha kwenye mateso, kwenye changamoto, lakini huyu mtu anamwamini Bwana. Hakai hapo, Mungu umetupitisha kwenye mateso. Daudi anasemaje? Wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Unaona, halalamiki. Ingekuwa mimi na wewe labda tungeweka matangazo, Mungu, napita kwenye bonde la uvuli wa mauti, mume wangu, mke wangu, watoto wangu hawa hawanitazami. Unajua, yale matangazo yanakuwa makubwa, yanakuminya, yanakubana. Humwoni Mungu tena. Yanakukandamiza, humwoni Mungu tena. Lakini laiti ungesema kama Zaburi ya 71, utatuhuisha tena, utatupandisha juu tena. Kuna watu wanamlalamikia Mungu hata akiingia kuomba, maombi yako 2024 yamekuwaje? Mengine ni ya machozi tu, machozi. Tena sio machozi yale ya kububujika kwamba nabubujika ndani ya Bwana na mtafakari Bwana. Kama vile umeonewa. Maombi ya kuonewa. Mungu, wengine unawapandisha, Mungu mimi niko hapa hapa nini nini. Kama yule mtu ambaye alimwambia Yesu kwamba mimi wanapokuja maji watu wanakuja maji yanapotibuliwa hapa, malaika akija kutibua maji watu wanaingia wenzangu, mimi nashindwa, sina mtu wa kunitia humo birikani. No, sikiliza mtu wa Mungu, acha maombi ya manunguniko na malalamiko. Acha kunungunikia watu, unadunisha uwezo Mungu alioweka ndani yako. Una uwezo mkubwa. Yale waliokupitisha wamekupitisha ili uwe na akili. Mungu anakusemesha kwamba una uwezo mkubwa na nimekuchagua na wewe unaweza kuvumilia, na ndani ya kuvumilia kuna kitu utapata. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndio atakayeokoka. Ndani yako na kuona unapita, utavuka, utang'aa. Ndani yako hilo ni jaribu tu, utainuka. Ndani yako msamehe huyo mke, msamehe huyo mume, samehe hao watoto, msamehe huyo bosi. Mungu atakufanya utambulike mahali ambapo hukufikirika. Fuatilia Yusufu, aliwekwa jela, ndiyo ni jela, lakini Yusufu hakulalamika waliompeleka jela. Hatuoni Yusufu akisimulia akiwa kule jela kwamba mimi unajua nimeonewa, si nini nini. Kule aliendelea tu na kazi, kwa kuwa alikuwa na kipawa cha kutafsiri ndoto, akaendelea kutafsiri, akaendelea kutafsiri, akaendelea kutafsiri. Anavyotafsiri kule ndoto, na pale imeweka rekodi chache tu, lakini huenda alitafsiri nyingi sana. Alipotafsiri kwa wale watu huko, walipokuja kutoka wale watu wakakutana na mfalme, naye anapitia shida ya ndoto ya jinsi hiyo, akamwambia gerezani kuna mtu. Fikiria Yusufu angekuwa gerezani analalamika, yale malalamiko angemfunika. Wale watu wangetoka wangekumbuka, bwana kuna jamaa analalamika kule. Yaani mimi nimekutana na watu wanasema, bwana unajua mimi nilifungwa, nilikaa rumande, nilikaa sijui, nilikaa mahabusu, wanaeleza nilikaa huko. Sasa kuna watu wanalalamika, kuna watu wameonewa. Yaani mtu anasema kuna watu wameonewa, kuna watu wameonewa, alafu vinaishia hapo vingine.
Lakini mwingine anasema kuna wakati nikiwa kule jela nilijifunza hiki, nilijifunza hiki. Mule ndani akaona ni chuo cha mafunzo, nilijifunza hiki, nilijifunza hiki. Huku mwingine akatoka nikawa nasikia anasema kule nikiwa jela nimeandika, nimeandika, natafuta watu tu wa kunisaidia kutengeneza vitabu vyangu. Wakati huko jela ilikuwa ni chuo kwake. Hakulalamika, alijijenga. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unapita kwenye majaribu. Hayo majaribu unayopita, mtoto wa Mungu, yanakung'arisha, hautatoka ulivyo. Kumbuka kuachilia moyo wako ili yale matunda Mungu anayotaka yazaliwe, Mungu akuyaone. Unaweza kuwa umepelekwa kwenye familia, mume asikii, mke asikii, watoto hawasikii, huo mji ulioolewa mawifi hawasikiki, mashemeji hawasikiki, huyu mchawi, huyu anakuletea vituko. Yaani Mungu amekuamini kwamba wewe unaweza kukaa hapo. Wewe kikubwa unasema, unazunguka kama ni hiyo nyumba, unasema Bwana Yesu, ufalme wako uje hapa, ufalme wako uje hapa, ufalme wako uje hapa. Unatamka tu, unatamka, unasema sitakufa nitaishi, unajificha kwenye damu ya Yesu na kuendelea kuomba. Ile hali ya malalamiko inafishwa, haitokei. Alafu ule ujasiri, ule uungu ndani yako, kile kitu cha Mungu kinazidi kuwa kikubwa. Wanashangaa huyu ni mtu gani tena? Mbona kile tunachokifanya hawezekaniki? Kumbe ni Mungu anayeishi ndani yako na wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Kwa nini? Wale waliompokea aliwapa uwezo. Kwa hiyo ule uwezo uko ndani yako wa Mungu, wa kuwa mtoto wa Mungu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, alivyo mwana ndivyo alivyo na baba. Ndani yako kuna ushuhuda, ndani yako kuna kitu cha Mungu. Na unapoendelea kukiri hivyo, ile taa ya Mungu inaendelea kuwaka. Unapoendelea kukiri ushindi baada ya kulalamika, ndio namna ambavyo kama vile anavyosema kwenye kitabu kile cha Waebrania, unakuwa kama moto wa miali, unakuwa sio wa kuogopwa tena, sio wa kutishika tena. Watu hawa wewe sio wa kuogopa, unapewa ujasiri wa Mungu. Ulipowekwa, umewekwa umzalie Mungu matunda. 2024 umemzalia aje Mungu matunda? Kwa hiyo kwenye mambo ya kufanya unapokuwa katika malango, moja, tafakari, umemzalia Mungu nini 2024? Umemzalia nini Mungu? Kwa Mungu kunahesabika hasara? Watu wanahesabu hasara, wewe ulipoenda hapo wanahesabu hasara? Au wanamuona Mungu, wanamuona Mungu, wanamuona Mungu, au wanamtukuza Mungu kupitia wewe? Mungu akuandae sasa unapoingia kwenye malango. Mungu akutafakarishe jambo hili, na ndani yako ukisikia kutubu, mwambie Mungu, ni rehemu, nisamehe, ni rehemu, nisamehe, sijakuzalia matunda. Haleluya. Angalia kwenye kipengele hicho, nataka nisome kwako Luka 13 mstari wa 8. Kuna kitu kione hapa, mtu wa Mungu. Luka 13 mstari wa 8. Neno kutoka kwa Bwana linasema hivi kwenye Luka 13 mstari wa 8. Nianze ule mstari wa 6 tupate kitu. Akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Ehe, huyu mtu amepandwa. Si unakumbuka kwenye Luka 15:16 kwa Mungu anasema nimekuweka uzae matunda, eh? Anasema akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Angalia hichi kitu. Anaenda mwenye shamba, anatafuta matunda kwenye mti aliyoupanda, anakosa matunda. Kumbuka unatakiwa uzae matunda. Anapokosa matunda anasema kata. Yule anayetunza bustani hasa, bosi, acha tu bosi, mimi nitaumwagilia, nitautengeneza tengeneza vizuri, nitaweka na mbolea. Anasema kata bwana, huu hauna matunda, afu si tu matunda, unaharibu mpaka nchi, unaharibu mpaka ardhi bwana. Kwa hiyo baadaye sasa nikija kupanda nitapata shida. Huyu mtu aliyoko hapa kwenye ofisi ananiharibia ofisi nzima. Watu wa ofisi nzima wanakuwa chokoraa, wanakuwa wavivu, wanakuwa wagomvi, watukanaji. Hawa watu walioko kwenye hii staff office, hawa walioko hapa nyumbani, hawa walioko kwenye kikundi hiki wanaharibikiwa kwa sababu ya huyu mtoe.
Yesu Kristo anasema hatabadilika, hatabadilika. Roho Mtakatifu anasema hatabadilika, Mungu mwache, mwache. Mchungaji anasema mwache, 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 mwache. Mungu anataka uzae matunda. Anasema huu mti unaharibu mpaka nchi, unaleta hasara kubwa zaidi, uukate. Kwanza hauna matunda, alafu unaleta uharibifu. Kuna watoto wanaharibu nyumba. Kuna mahali unaenda unakuta huyo ameharibikiwa, anaharibu wote. Kuna mtu anaweza kaa kwenye kundi sumu mbaya. Kuna mtu anasababisha uzinzi mahali. Hivi ni matunda gani umemzalia Mungu 2024? Wakati ukiongea na mtu umemwambukiza roho gani? Umemwambukiza tabia gani? Umemfanya awe mtumishi wa Mungu? Umemfanya kumpenda Bwana? Umemfanya kupenda watumishi wa Mungu? Umemfanya kulipenda kanisa? Umemfanya kufanya kazi kwa bidii? Huyo ulioongea naye, wewe umejeruhika na wewe unajeruhi, unaleta sumu mbaya. Watu wangapi umewaambia maneno gani na uliowaambia yamewasaidia nini? Mwingine ameacha mume wake, mwingine ameacha mke wake, mwingine ameenda kulewa. Mimi sikubali sana kwamba mtu ambaye hajaoa akae na watu ambao wameoa. Sikubali na sikatai. Inategemeana. Unaweza kukaa na mtu ambaye hajaolewa, wewe umeolewa, mkazungumza vizuri, mkajengana. Unaweza kukaa na mtu ambaye hajaoa na wewe umeoa, mkazungumza vizuri, mkajengana. Unaweza kukaa na mtu mwenye kazi na asiye na kazi, mkazungumza vizuri, mkajengana. Lakini pia unaweza kukaa na mtu ambaye hajaolewa na huyu hajaoa, na hajaolewa na huyu ameoa, au hajaoa na huyu ameoa, mkazungumza vizuri au mkavurugana. Inategemeana kila mmoja, huyu au ameoa hajaoa, au ameolewa hajaolewa. Inategemeana yeye anajua ajenda yake aliyoitiwa ni kuzaa matunda au kuambukiza sumu mbaya alizonazo alizomeza. Kama yeye ni chombo cha Bwana, haijalishi kaolewa, kaoa, ana kazi, hana kazi, lakini atasababisha hata yule abadilike, asimame vizuri. Lakini wakati mwingine watu wanawaogopa watu. Wanasema huyu hana hiki, huyu ana hiki, huyu ana hiki, ataharibikiwa, ataniharibu. Huyu ni mlevi, atamharibu mume wangu, atamharibu mke wangu. Huyu ana tabia hizi. Watu wanaogopa kwa sababu gani? Wengi walio waharibifu wanawafanyia wenzao uharibifu. Huyu ameingia kwenye ushoga, huyu ameingia kwenye tabia chafu za usagaji, huyu atatuharibia, ataharibu. Kwa nini wewe ukikutana na wale walioharibikiwa, kwa nini wewe Mungu asikutumie umzalie matunda hapo hapo? Kwa nini usijifunze kuiweza nafsi yako? Kwa nini usijifunze kuhimili hisia zako? Kwa nini usijifunze kwamba nimepita mahali fulani kwenye ofisi, kuna wizi unafanyika, lakini nikiwa pale Mungu nisaidie. Roho Mtakatifu, kila siku unaomba Mungu, hawa watu wabadilike, hawa watu wabadilike, ili siku nikiondoka kwenye ile kazi, Mungu mbinguni anasema, oh, Ibrahim, umenizalia matunda mahali pale. Umenizalia matunda. Umebadilisha yule, umebadilisha yule, umebadilisha yule. Kwa nini usimzalie Mungu matunda? Wakati mwingine wewe umeharibikiwa, unaharibu watu, unavuruga watu, kwa hiyo watu wanakuogopa. Na ili ujue kama hujawahi kuwa kiongozi, viongozi huwa kuna watu wanawaogopa wakati mwingine kuwapanga na watu fulani, kwa sababu wanasema huyu atamharibu jamani, huyu tumweke mbali kabisa asije akaharibikiwa na huyu. Yule anaharibu. Oh, wakiona unaongea naye wanasema, oh, sumu tena, anampachika sumu. Kumbe saa nyingine unaongea tu kawaida. Nini unaogopeka? Sasa mimi nimekuwa kunguni. Nini, na kweli unakuwa kunguni kweli saa hiyo. Kwa nini unaharibu watu? Leo tunapoingia kwenye malango, badilika, umzalie Mungu matunda popote unapokuwa. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Wakati huu nataka tuombe kidogo, alafu tutakuja kuendelea jioni kwenye somo hili. Kumbuka somo tunalo, mambo ya kufanya unapokuwa katika mlango wa mwaka. Tumeishia na kutafakari maisha yako. Tumepita pia kutafakari ulivyoenenda kwa Mungu mwaka mzima. Sema, Bwana Yesu, ninapotazama 2024 naona mahali nilipokosea, naona mapungufu, ni rehemu Mfalme, nisamehe Mungu unayenipenda. Damu yako iliyomwaga pale msalabani ipite tena initakase. Unirehemu Bwana, niwe chombo chako kwa upya, nikupendeze wewe e Bwana, kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, najikabidhi kwako, unirehemu na kunisamehe nilipokosa shukrani, nilipokosa kuwa chombo cha baraka, nilipokosa kuwa kukuzalia matunda. Nirehemu Bwana wa Bwana, najikabidhi kwako, nifundishe kwenye nyakati hizi za malango za kutoka na kuingia, nikuone wewe. Tembea nami e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Namba ya sadaka ni 0757 220 220, 0757 220 220. Na pia unaweza kutumia 0713 76 28 87, 0713 76 28 87, na jina litatokea KKKT DMP. Bwana abariki sadaka yako, abariki kutoka na kuingia kwako. Fadhili za Bwana na nguvu za Mungu zitembee na wewe katika siku unapoenda kwenye kazi, kwenye biashara na mambo yote unapoelekea. Nguvu za Bwana zikufiche, uaminifu wa Bwana ukufiche, na huko unakokwenda ukamzalie Bwana matunda. Hapo nyumbani kwenye biashara umzalie Bwana matunda, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.